Leo nataka nikufundishe sihiri moja ambayo mzuri, na sihiri hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kuifanyia kazi, hakika majibu utayaona. Kwamba nini ambacho nataka nikikusudie kukuelekeza, unawezaje kufanya chakula chako kile ambako ni mashughuli, umealikwa mama shekhe, tusomee dua bwana, chakula hichi kiwe kizuri, kiwe na rahma. Chakula chako kile ni kizuri ambacho kina watu watakuwa wamekula wamekinaa, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia uwepesi. Kwamba nini sasa utafanya kwamba ili chakula chako kile katika shughuli watu wale wamekinai waondoke pale, usio tena wenye kulalamika lalamika, bwana tulienda kwenye shughuli fulani chakula kibaya, tumeenda kwenye shughuli fulani chakula hakijaiva, tumeenda kwenye shughuli fulani chakula hakijashiba, tumeenda bwana hivi. Unakuta watu wa namna hiyo au shughuli za namna hiyo ipo, lakini unaenda sehemu nyingine, lakini kila mtu akitoka ile, basi nini unachokifanya? Nenda kanunue unga mmoja unaitwa unga wa mlangamia. Ukishapata unga huo wa mlangamia, chukua nani pishi ya mchele, chukua tugao kama hivi, eka sehemu, tia ule unga mlangamia kwa kunyunyuzia, alafu kamata ile pishi, somea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7, somea Ayat Kursihu mara 7, kisha somea Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, mswalie mtume mara 150. Ukifanya hivyo katika umesomea Bismillahir Rahmanir 7, Ayat Kursihu 7 na mswalie mtume mara 150, chakula chako hicho, huo mchele kwa nani ukachanganyisha katika ile michele yote ambayo itapikwa katika hiyo shughuli yako, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wataadhimia, chakula chako kitakuwa kitamu, hakitoweza tena kikalogwa eti watu wakila wataendesha hakito watu wakila pale wote kusema nasikia mtu anakula bila kushiba au kukinai. Hapana, kitakuwa kizuri na kitakuwa kingi, kwa hakika utaona ajabu. Mimi wako ni Maalim Libuka na Nadua TV. Usisahau kusubscribe TV yetu, kulike na kucomment. Ukiwa na swali Kariakoo kwa Masjidi Mtoro pale, ukifika kwa Mrangi sema nataka vitabu vya Maalim Libuka.